Bwana Elie Mpanzu na Simba ni deal done. Elie Mpanzu winga machachali na matata kabisa kutoka klabu ya AS Vita, mambo ni bull bull. Sasa taarifa kutoka katika uongozi wa Simba zinaeleza ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuinasa saini ya winga ambaye walikuwa wakimuinda kwa muda mrefu, karibia kipindi chote hichi ambacho Simba walikuwa wakifanya usajili. Mmoja kati ya mchezaji ambaye amehusishwa mara nyingi kwelikweli kujiunga na wekundu wa Msimbazi ni winga Elie Mpanzu kutoka katika klabu ya AS Vita ya Congo DR. Amehusishwa mara nyingi sana na dili lake likawa linaenda kuota mbawa. Sasa leo nimepenyezewa taarifa kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kutoka ndani kabisa, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ameniambia kwamba dili hilo sasa hivi limetiki na mwekezaji na rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji, yeye mwenyewe ndo ameamua kulivalia njuga swala hilo. Kumbuke ya kwamba Elie Mpanzu hapa karibuni aligomea mazoezi na timu yake ya AS Vita, na hiyo imeelezwa ya kwamba aligomea kwa sababu aliona ya kwamba timu ambayo anaitaka kwenda kuchezea ilikuwa inafungiwa milango ya yeye ya kufanikisha usajili wake. Yaani nazungumza hivi ya kwamba Elie Mpanzu, kumbuke ya kwamba AS Vita walikuwa wanaanza maandalizi na wao ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi ya Kongo pamoja na lile kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unajua ya kwamba AS Vita watashiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports nao wapo katika kombe hilo hilo la shirikisho Afrika katika msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa katika maandalizi yale ya msimu mpya yalivyokuwa yanaandaliwa ya AS Vita, Elie Mpanzu yeye alikuwa hakujumuika na wachezaji wenzake ambao walikuwa katika maandalizi hayo, na aligomea kabisa katu katu ya kwamba hawezi kujiunga na hakujiunga kweli, na hiyo ilipelekea uongozi wa AS Vita kutoa go ahead tena kwa timu ambayo inamtaka Elie Mpanzu kupeleka ofa, kwa sababu waliona ya kwamba mchezaji huyo hana tena mapenzi na moyo wake haupo tena katika klabu hiyo bora na kubwa katika taifa hilo la Kongo. Lakini Simba walikuwa wa kwanza baada ya kufeli mara ya kwanza, wakawa wa kwanza kupeleka ofa ya pili, na ofa hiyo inaelezwa imekubaliwa na Elie Mpanzu atajiunga na Simba Sports baada ya Simba kutua kutoka katika pre-season nchini Misri, ambapo Simba wamemaliza pre-season na muda wote kuanzia sasa hivi wachezaji wa Simba pamoja na walimu na wote ambao waliungana na Simba katika pre-season ambayo ilifanyika pale Ismailia walikuwa wanaianza safari ya kurudi Tanzania katika ile siku yao pendwa. Ukumbuke tarehe 3 ndio siku ambayo Simba wanasherehekea siku yao kubwa, sikukuu kubwa kwelikweli kwa mashabiki wa Simba, lakini pia sikukuu kubwa kwelikweli ya vilabu hapa Tanzania. Napozungumzia kubwa kwa sababu Simba ndio waanzilishi, ndio wa kwanza kuwa na tamasha la Simba lao la Simba Day, na ndio wengine walifata baada ya kuona Simba wamepata mafanikio makubwa sana katika tamasha hilo. Tamasha kubwa Tanzania, lakini pia tamasha kubwa Afrika na Afrika Mashariki. Inaelezwa kwamba siku hiyo ya tarehe 3 ndipo mchezaji huyo fundi kwelikweli kutoka Kongo Elie Mpanzu atatambulishwa kama surprise katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki wengi wa Simba sasa hivi jicho lao na masikio yao ni kusikia na kuona vile Simba wanaenda kumtangaza Elie Mpanzu. Mashabiki ambao watakusanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa, wale ambao wataangalia na wale ambao watasikia hata kwenye maredio wakiwa nyumbani, basi shauku yao kubwa itakuwa ni kusikia utambulisho wa Elie Mpanzu katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wanakwambia kwamba mashabiki wengi kwa sasa hivi wa Simba wameona usajili ni bora umefanyika mzuri, usajili ambao umewafanikisha Simba kucheza michezo mitatu ya kirafiki nchini Misri na michezo yote mitatu kushinda, na mwalimu Fadlu Davids ameonekana ya kwamba kusifia usajili ambao umefanyika msimu huu, lakini pia kuwapa pongezi vijana wake ambao kwa asilimia kubwa ni wengi kwamba ni vijana ambao hawana muda mrefu ndani ya Simba, lakini wameonyesha maelewano makubwa kweli kweli katika pre-season ambayo Imefanyika nchini Misri. Sasa taarifa ni kwamba ule utatu ambao ulikuwa unazungumzwa, namzungumzia Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala, striker mrefu kuliko goli kama msemaji alivyokuwa akisema, wanakwambia ule utatu mtakatifu, ile MMM, Triple M ndani ya Simba ndiyo hiyo imekamilika, na kukamilika kwake ni kwamba Mohamed Dewji ameamua kujitoa mhanga katika dakika hizi za majeruhi na kutoa kitita chote ambacho AS Vita walikuwa wanakihitaji ili mradi kuweza kufanikisha kumwachia mchezaji huyo. Mohamed Dewji amekitoa. Kwa hiyo ule utatu wa Triple M umetimia. Elie Mpanzu, yani Mpanzu, Mukwala pamoja na Mpanzu na Mtale, yani nazungumzia kwamba Mutale, Mpanzu, Mukwala, Triple M ya Simba imetimia. Bana, ni moja kati ya usajili mkubwa kwelikweli kufanywa na Simba, lakini ni moja kati ya wachezaji bora kwelikweli ambao wanakuja kucheza tena katika ligi ya NBC. Ukumbuke ya kwamba Simba, mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa akimpenda sana mashabiki wa Simba alikuwa ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa hivi yuko katika timu ya wananchi Young Africans. Sasa mchezaji huyo alivyotoka ndani ya Simba, mashabiki wengi wa Simba hawakupendezwa. Unajua, wanakuambia kwamba ni bora mwamba wa Lusaka angetoka Simba Sports akaenda klabu yoyote ndani ya nchi hii, iwe Azam, Geita, Singida, yani yoyote ndani ya nchi hii, lakini siyo Young Africans. Yani kwa mwamba wa Lusaka kwenda Young Africans imewaumiza sana mashabiki wa Simba. Au kama hivyo hata angeenda nje ya nchi akacheza timu yoyote akaondoka tu pale Simba, lakini sio Young Africans. Imewaumiza sana mashabiki wa Simba, na mashabiki hao ambao ndani ya mioyo yao walikuwa wamemweka mwamba wa Lusaka, sasa hivi inaonekana wazi na dhahiri ya kwamba mapenzi yamehama na kwenda kwa striker, namzungumzia Mutale, winga machachali kwelikweli, ambaye wekundu wamemchukua kutoka pale katika ligi ya Zambia. Yani ni MVP wa ligi ya Zambia Joshua Mutale ambaye jana katika mchezo wa kirafiki tumeona amefanya mambo yake, amefunga bao la pili ambalo lilisababisha Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wa kirafiki ambao umepigwa pale katika mji wa Ismailia, Misri. Sasa mioyo ya wanasimba sasa hivi wanamwangalia Joshua Mutale ambaye ameanza vyema ndani ya Simba, lakini pia moyo wa wanasimba sasa hivi unaonyesha kwamba una mapenzi makubwa pia na Mpanzu ambaye anazungumzwa sana na Simba sasa hivi, na endapo Mpanzu akifanikiwa kujiunga na Simba Sports Club, basi yale mapenzi yote ambayo walikuwa akionyeshwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama yataenda kuhamia kwa Elie Mpanzu, fundi wa mpira, fundi kabumbu. Simba msimu huu naweza kusema ya kwamba wana jambo lao kubwa kwelikweli ambalo wamelipangia. Yaani Simba ya msimu huu katika usajili ambao umefanyika na kile ambacho tumekiona katika michezo ya kirafiki pale nchini Misri, unaweza ukasema ya kwamba Simba wana kitu kikubwa wamekipanga. Mchezo wa kwanza ambao waliucheza Misri dhidi ya Elkana, Simba ilishinda mabao 3-0. Unaweza ukaangalia mchezaji kama Charles Ahoua ambaye aliingia kambani mara mbili pamoja na Okejepha. Ukiangalia tu unaona ya kwamba kwa namna gani ambavyo Simba umesajili msimu huu. Wachezaji wale wapya wote waliingia kambani katika mchezo huo wa kwanza. Lakini mchezo wa pili ambao Simba walicheza dhidi ya Telecom ya Misri, unaweza ukaona ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo Simba walitaka kutesti vikosi vyao vyote. Umeona waliingia mabwana wadogo kwelikweli. Valentine Mashaka, mchezaji ambaye Simba wamemtoa kutoka katika klabu ya Geita Gold, vile ambavyo alifanya katika mchezo wa pili wa kirafiki ambao Simba walishinda kwa mabao 2-1 pamoja na bao la Ladack Chasambi ambao lilifanikisha Simba kuibuka na ushindi huo katika mchezo wa pili wa kirafiki. Lakini kwa siku ya jana Simba wakaingiza ile main, wanakuambia ile Wanakuambia kile kiini, wale wachezaji ambao wengi wanaamini ya kwamba hawa ndio wataenda kuitengeneza Simba katika kikosi cha kwanza, ile Simba mpya, ile Simba yenyewe. Jana tukaona Simba wakiibuka na ushindi mwingine wa mabao 2-1 dhidi ya timu ambayo ilikuwa ikishiriki ligi kuu ya Saudi Arabia. Ukumbuke ya kwamba timu ambayo Simba wamecheza nayo siku ya jana ni timu ambayo ilikuwa inashiriki katika ligi kuu ya Saudia, moja kati ya ligi kubwa duniani kwa sasa hivi, ligi ambayo Cristiano Ronaldo nyota wa mpira bora kabisa duniani anachezea hapo, ligi ambayo Neymar Jr anachezea hapo kwa sasa hivi, pamoja na mafundi kibao wanakipiga hapo, wakina Benzema na wachezaji wengine wengi sana ambao wanakipiga hapo, ambao wamecheza vilabu vikubwa barani Ulaya. Kwa hiyo unaweza kuona Simba akaifunga timu ambayo ilikuwa inacheza katika ligi kubwa duniani ya Saudia, tena ligi ambayo ina mastaa kibao na timu ambayo ilisumbua sana klabu ya Al Nassr ambao Cristiano Ronaldo anacheza. Kwa hiyo huu ndio mwaka ambao wekundu wa Msimbazi wanaonekana kuja kivingine na matunda ndiyo hayo. Elie Mpanzu deal done, kama ambavyo Mohamed Dewji amejitosa katika dili hilo. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako katika yote ambayo tumeyazungumza kuhusiana na dili la Mpanzu na Simba, mambo kuwa bol bol. Acha komenti yako tuweze kuona sawa zaidi. Asante.